Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tuna ndoto ya kiti, maana 10 kiroho na kibiblia. Ndoto ya kiti. Je, unaona wewe una kiti ndotoni au unamwona mtu ana kiti ndotoni? Na nini kinaendelea na kile kiti? Ni kiti cha aina gani? Kina rangi gani? Au ni mambo gani yanafanywa juu ya kiti kile? Au kinaonekanaje? Je, baada ya kuamka kutoka ndotoni unakuwa ni mtu mwenye hali gani baada ya kuota ndoto hiyo? Ukisoma kitabu cha Wakolosai 3:1 anakuambia hivi kwamba basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 30 mstari wa 15, Isaya 30:15 anakuambia hivi kwamba kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamtakukubali. Lakini kusoma Mathayo sura ya 26 mstari wa 36, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anakuambia hivi kwamba kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustanini itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Kwa hiyo hayo maandiko matakatifu yanaonesha kuketi kwa aina tofauti tofauti. Sasa leo nataka tuangalie ndoto ya kiti. Ukiota kiti ina maana gani? Cha kwanza kabisa ni ishara ya nguvu na mamlaka. Ndio maana kiti cha enzi. Ndio maana kuna kitabu kinasema ndipo zilizopo nguvu, au kiti cha enzi cha Mungu. Kiti cha enzi cha Mungu, au kwenye kiti cha Mungu kimezungukwa na wenye uhai wanne. Unaona, ni kiti cha enzi. Kiti ina maana ni nguvu, mamlaka, madaraka. Lakini kiti inamaanisha uongozi. Kiti inamaanisha mapumziko, amani ya akili. Kiti ina maana ni kiti cha Mungu au ufalme wa Mungu, au ni neema za Mungu kwako. Ukiota kiti pia inamaanisha uongozi na uhuru. Lakini pia inaweza iwe ni ishara ya shambulizi. Lakini itategemea, je, kiti uling'olewa kwenye kiti au ulipigwa kwenye kiti au ulinyang'anywa kiti au ulifanyaje? Kwa hiyo itategemea ni scenario ipi iliyokuwa inatumika. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo 11:28 anakuambia njooni nyote mlemewao na kusumbuka na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Kwa hiyo kiti kinaweza kiwe ni ishara ya heshima, kuburudika. Sasa ni scenario gani ulizoziona? Je, uliona unanyang'anywa kiti? Kunyang'anywa kiti ni ishara ya kupoteza nafasi, kazi, biashara, huduma au cheo. Ukiota kiti chako kimevunjika, ina maana nafasi yako imepotea au itachukuliwa na watu wengine. Ukiota kiti cheusi, ina maana kwamba ulipo hapako salama, ina maana kuna nguvu za giza zinakushambulia kwenye nafasi yako. Ukiota kiti cha bluu, ina maana ni ufalme wa Mungu upo kwenye maisha yako. Ukiota kiti cheupe, ina maana Mungu anahitaji uwe mtakatifu ili uweze kupokea baraka. Ukiota kiti chekundu, ina maana ni ishara ya hatari, Mungu anahitaji ukombolewe kutoka kwenye mipango ya adui inayolenga kukuangusha. Lakini ukiona unapewa kiti na mtu aliyekwisha kufa, ina maana unapewa kiti cha ufalme wa shetani, ufalme wa kuzimu. Lakini ukiona unakwepa, unaondoka na kiti chako kutoka sehemu, ina maana nafasi yako unaibeba, hakuna adui wa kuchukua nafasi yako. Ukiona umekaa kwenye kiti na una furaha, ina maana nafasi ulionayo, mamlaka ulionayo na madaraka ulionayo, una neema na baraka na Mungu atakubariki. Unapoona kiti chako unatoka unampa mtu mwingine, ina maana Ondolewa kwenye nafasi yako, iwe ni kwenye kazi, kwenye biashara, au kwenye huduma, au serikalini, au mahali popote, au ni kwenye huduma, au ni kanisani, unapoteza ile nafasi. Unapoona kiti chako kina matope, ina maana ni ishara ya dhambi. Kwenye kiti chako kuna rushwa, kwenye kiti chako kuna dhambi, kwenye kiti chako unafanya udhalimu, kwenye kiti chako unafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Unapoona mnagombania kiti, ina maana mnagombania nafasi, iwe ni kwenye kazi, biashara, huduma. Unachotakiwa ni kumtanguliza Mungu ili akushindie na kukupa ile nafasi unayohitaji. Kwa hiyo kuna scenario mbalimbali. Ni scenario gani imetokea ulipoota ndoto ya kiti? Basi usiache kucomment hapo chini na kutujulisha zaidi ili tupate kukusaidia, ili nyota yako na maisha yako na nafasi yako isije ikaibiwa na mwovu Ibilisi. Naitwa Apostle Johaness John. Ningependa unapoota ndoto hii usichukulie poa. Tegemea ndoto gani pia uliota, mshukuru Mungu na hakika tengeneza maombi kulingana na ile ndoto, na hakika Mungu atakusaidia. Tuma maombi 12 humu, lakini pia usiache hata siku moja kutufuatilia, kulike, kushare, kucomment, kwa sababu maandiko yanasema atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Unaweza usihubiri, lakini ueneze Injili kwa kushare clip na watu wengine. Lakini pia kitu ambacho naweza nikwambie ni kwamba ili ufanikiwe lazima uwe tayari kupata maarifa. Lakini maarifa tuliyoyaandaa ina maana ni juu ya vitu vikuu vitatu, lakini pia tuna vitabu juu ya hivyo vitu vikuu vitatu. Ina maana utapata ushauri juu ya mahusiano, utapata ushauri juu ya imani, ndoto, kutembea na Roho Mtakatifu. Pia utapata ushauri juu ya kuishi maisha ambayo ni ya utajiri na mafanikio. Lakini yote kwa yote utafanikiwa kirahisi na kuwa nyota hapa duniani. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.